Usisahau kusubscribe, like na comment. Usisahau kusubscribe, like na comment.
Mpendwa msikilizaji, leo tunakuja na kuletea faida za papai katika mwili wa binadamu. Wengi huwa wanatumia papai kama chakula tu au kama tunda kwa sababu ya utamu. Huwa wanakula tu kwa sababu ni tamu, basi anakula, ila hajui faida za papai katika mwili wake. Sasa naomba nijaribu kukuelekeza ili ukiwa unakula papai uweze kujua unapata faida gani mwilini. Papai ni tunda ambalo lina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu, na wataalamu wanasema kwamba katika tunda ambalo lina utajiri mkubwa wa vitamins katika mwili wa binadamu ni papai linaongoza. Papai lina vitamin nyingi sana katika mwili wa binadamu. Lina vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D na vitamin E. Hili ni tunda kati ya matunda yote, ni tunda ambalo lina utajiri wa vitamins nyingi sana katika mwili wa binadamu. Pia lina faida nyingi sana katika mwili wa binadamu. Miongoni mwa faida hizo ambazo huwa zinapatikana kutokana na papai, kitu cha kwanza, mbegu za papai. Mbegu zake tu kwanza, ukiacha papai lenyewe, mbegu zake, mbegu za papai pia lina faida zake. Faida ya mbegu za papai, faida ya kwanza, linasaidia kwa watu wenye shida ya chakula tumboni, linasaidia kusaga chakula. Pia papai inasaidia kutibu tatizo la udhaifu wa tumbo. Pia papai, faida nyingine, mbegu zake, hiyo ni faida za mbegu za papai. Faida ya mbegu ya papai nyingine ni kusaidia tatizo la kisukari au asma au pumu. Hiyo ni faida nyingine ya mbegu za papai. Na faida nyingine ya mbegu za papai, inasaidia kikohozi. Hiyo nayo pia ni faida nyingine, kusaidia kikohozi kwa watu wanaokohoa. Mbegu za papai inasaidia kwenye kikohozi. Faida nyingine ya mbegu za papai ni kusaidia katika kifua kikuu pia. Na pia ya hizo faida za mbegu za papai. Lakini yale maziwa yale yanayotokana na papai, jani la papai kama mnajua linakuwa lina maziwa fulani hivi. Kwa yale maziwa yanayosababishwa katika yanayotokea katika jani la papai, inasaidia kuponya vidonda tu vya kawaida, linasaidia kuponya vidonda. Pia maziwa hayo ambayo yanakuwa katika yanatoka au ambayo yapo katika mbegu na majani yale ya papai, inasaidia kutibu colon, yani ni njia ya haja kubwa ya ndani. Kwa hiyo maziwa yale ambayo yapo yanatoka kwenye majani ya papai inasaidia kutibu njia ya haja kubwa. Lakini hayo majani ya papai haya yanasaidia kufungua choo. Pia maganda yake, maganda yanasaidia kutibu tatizo la vipele au saratani ya ngozi. Kwa ganda lake lile linaweza kusaidia kutibu vipele. Lakini pia mbegu, kuna nani nyingine ya mbegu, mbegu hiyo hiyo inasaidia kutibu ini. Faida nyingine ya mbegu, mbegu hiyo inasaidia kutibu ini. Unaweza ukatafuna tu mbegu hizo labda 10 au 12 kwa muda wa siku 5, unakuwa unazitafuna tu, linaweza kusaidia kutibu ini. Pia majani hayo, majani ya mbegu, pia majani ya papai pia yanaweza kusaidia kutibu pumu. Majani yanaweza kusaidia kutibu pumu. Pia majani pia yanasaidia kutibu shinikizo la damu. Hasa tunaenda kwenye papai lenyewe. Hilo nilikuwa ni faida tu za mbegu za papai pamoja na faida ya majani. Sasa papai lenyewe linaweza kusaidia kwenye masuala ya urembo. Yaani masuala ya urembo kivipi? Inaweza ikasaidia kuwa kama wale ambao wanapenda ngozi zao kuwa laini, unaweza kutumia kama lotion. Inalainisha uso, inalainisha ngozi papai lenyewe. Pia mbegu zake zile inaweza kusaidia kutibu homa. Ya, homa. Mbegu zinaweza kusaidia kutibu homa. Unameza tu. Unameza mbegu kiasi kama kijiko kimoja hivi. Unameza mbegu kiasi kama kijiko kimoja mara 3 kwa siku. Unaweza pia kutibu homa. Mbegu pia, mbegu ukizisaga zile, ukizisaga zinakuwa kama unga unga hivi, pia inasaidia kutibu malaria.
Unakunywa tu kijiko kimoja cha chai kwenye uji, kijiko kimoja kile unakuwa unatia kwenye uji, unakula mara tatu kwa muda wa siku 5. Kwa hiyo unakula asubuhi, mchana, jioni kwa siku 5. Kijiko kile cha mbegu, unasaga zile mbegu zinakuwa kama unga unga hivi, ukizitia kwenye kijiko cha uji, kwenye kikombe cha uji, kijiko kimoja cha chai, ya inaweza kusaidia kupona malaria. Mizizi sasa. Mizizi yake, mizizi ya papai, unailoweka mizizi katika maji au unachemsha lita 2.5, unachemsha kama dakika 15 hivi, unapata kama lita 2 hivi, unakuwa unakunywa. Yanasaidia kutibu figo. Kwa unatumia nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu kwa siku kama 5 hivi, inasaidia kutibu figo. Kwa hiyo mizizi pia inatibu figo. Faida nyingine ya papai, inaweza kuondoa mazalia ya minyoo mwilini. Ya, hiyo ni faida nyingine ya papai, inaweza kuondoa au kuua na kuondoa mazalia ya minyoo mwilini. Pia faida nyingine ya papai, inaweza kusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Ya, inaweza kusaidia kutibu vidonda vya tumbo. Pia inaweza kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Ya, faida nyingine ya kuboresha mmeng'enyo wa chakula. Pia majani yake inaweza kuleta aweni ya magonjwa ya saratani. Pia inaweza kupunguza uvimbe, inaweza kuboresha misuli ya neva mwilini. Sababu nyingi, faida nyingine hiyo ya papai. Kusaidia kumeng'enya protini, faida nyingine ya papai hiyo, kusaidia kumeng'enya protini. Pia kusaidia kuboresha kinga ya mwili, faida nyingine hiyo ya papai. Ndio hivyo, naomba nimependa nikuelekeze hizo faida za papai. Mizizi yake unaiponda, unailoweka katika maji ya lita 2, inakaa kama dakika 15 hivi, unashaloweka. Baada ya hapo maji yale unachukua nusu kikombe cha chai kutwa mara tatu, unakunywa muda wa siku 5, unaweza kutibu figo. Ya, pia inatibu figo. Hizo ndo faida za papai, majani yake, mbegu zake pamoja na papai lenyewe.
Usisahau kusubscribe, like na comment.